Dazai, watoto wa kike sasa hivi wengi sana na stori zinazoendelea huko mitaani, roho hizi zinawatoka sana kuhusiana na mambo ya simu za macho matatu hizi. Wengine wakuta wanafanya mpaka vitu vya ajabu ili mradi tu amiliki simu ya macho matatu. Huku Uswahilini kwenu napo hivyo hivyo kwa watoto wa kike au iko tofauti? Swala la macho matatu halina thamani
Huku kwetu macho matatu haina thamani na watu ile. Mwenyewe nina macho matatu lakini wewe amini naweza kaibwaga hapo napika ugali ndachoona narudi hivyo. Lakini kiukweli kabisa watu wa dada mjini mwenyewe nimeshaona kibao. Mimi nishakwenda sehemu mdada ana simu ya macho matatu. Simu yenyewe inaonekana tu yani kwa kweli ya kwangu mimi nzuri. Pro Max. Yaani ya kwake kivijicho tu hivyo vya kufanya hivi. Lakini dada kai kiti kikatulia mama kalio alimtulia chini kama anajipu. Mama kidogo mara apige picha. Mara sisi wenye mitambo yetu ipo kwenye pojo sio watu Waswahili tuthamini sana mambo kama hayo unajua eh. Mimi simu nilipoitoa yule mtu alitegemea mimi sitapiga kelele, sitamuao. Yaani mimi nimechukua nimetia kwenye pochi nikamwambia lete msosi tule. Yaani unajua kana ajabu. Yule bwana kuna mtu vipi huyu mtu wa Uswazi huyu? Mimi tu hela yangu nani Pro Max 13 afu anaitambua kama haya. Lakini mimi nishaona wanawake wanavyosema kwa wanawake wanajamani wanachanganyikiwa na simu. Watu wanapita vihili, watu wanapata mihoma. Yaani mtu kabisa homa kwa ajili ya mimi kwa kweli.
huku? Watoto wa Uswahilini nini hasa kinachowatoa roho? Yani yuko radhi afanye chochote ili mradi amiliki
Sisi huku hela.
hela.
Tunapenda mikopo. Yaani ukimpata bwana kulipia marejesho haya matatu yale kaba shingo, sijui nani, kausha damu, mama sijui chupi mkononi. Yaani sisi wewe ndio bwana muhimu. Yaani utapurusu kupaa nyumbani kwako mweupe, maana huku sisi tunaweka bonde hadi nguo za waume zetu.
Unasema
Na wewe unaweka bonde unaenda kulipa rejesho. Kwa hiyo sisi mwanamume huko akija ajue kaingia katika machinjio.
unaika bondi unaenda kulipa hela rejesho.
Lipa rejesho mibuti ya wanaume wote kwenye iko kwa watu kwenye kabondi. Kwa hiyo sisi kuja na simu yako eti mpenzi wangu si atuelewi mambo ya simu, si atuelewi kabisa. Sisi nataka hizi kwanza hela za marejesho. Maana kwa sisi tunakopa baraha. Yaani wewe hata kama una shida lakini yani sisi kiu yetu ukope.
Na zile hela mnazokopaga mnakuwa mnafanyia nini hasa cha maana? Mnajenga, mnanunua magari, mnaanzisha biashara au kitu gani cha maana ambapo nyinyi mnahangaika sana na hizi hela za vikopo?
Tujenge. Tunaona baskeli. Huku unajua baskeli dili sana. Baskeli inatengenezwa maua ile kakangu sipate kukwambia. Kuna sehemu inaitwa Beach Nyau hiyo. Iko bondeni hiyo. Kwa hiyo kila mpenzi wake anaenda na baskeli yake. Baskeli inapaka kama maua. Basi wewe kitu cha kukaa kwenye ile baskeli nyingine nakataa. Pikipiki mwenyewe kae nyuma. Tunakodisha baskeli, baskeli kukodisha kwa siku 3000.
Baskeli hizi baskeli
Hizi unazoziona ni baskeli ya kizamani yenye mkiti huku nyuma. Zile dili, we zile dili sana huku kwetu.
Phoenix hizi
Kwa hiyo ukipata baskeli zako hizi tatu. Mwanaume sasa mtu mwingine anatoka Kinondoni kwamba nimenunua baskeli anakuona kama mtu wa ajabu. Yaani umekopa na kuna baskeli na akili kweli wewe. Kumbe sisi natusaidia katika mambo yetu. Kwa hiyo sisi baskeli kutunzana, mambo ya mabeseni, yani ndio shida zetu hizo. Yaani nataka nimshe jirani ndakupa 500,000, yaani mimi nateka baa ile peke yangu aingie mbwa yote naingia mie tu. Naambia mwenye baa naomba unitaje jina mpaka saa 5 usiku. Yaani nataja saizi zai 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 boss ready zai unabaya ukifa uozi mimi natoka uwanjani nakwambia natembea namna nga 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 jina linataja mpaka sasa ikishaisha ile hela. Wale walimu akija hapa uwanjani mbio gani baba yangu tuna kazi ya kushinda makaburini kwenye mibango ya makaburi.
mnajificha kwa madeni ya marejesho.
Ndio unapiga maji, wameondoka hapo hapo. Ndio hivyo ile mimi nacho unajua mtu ukishakopa ukishachukua vitu usilie kwa sababu umeyataka. Watu wanakufa kwa pressure, ati juzi mtu kafa kwa sababu kachukuliwa TV yake. Jamani kweli.
Yaani alichukua rejesho hajarudisha, watu wamekuja kuchukua TV.
Kwa sababu TV kila kitu kaachwa kama hapo alipozaliwa kwa upe.
Kafa.
Kafa pressure chini shu Morogoro kaenda kuzikwa. Sasa ukishajua na mgeni wa madeni usikope. Sio kwa tuogope, sio wanachukua vitu tunanunua tena. Yaani mwendo unanunua hivyo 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 hivyo. Sasa hiyo unachukua misofa yako ya kunguni unaibadilisha kitambaa ile. Wakichukua kipeleka ofisini kazi wanayo, hawakai ofisini. Wale mameneja wote ngangangani ngata ngata. Si unajua kunguni jinsi walivyo eh. Kunguni wawili tukeka chumbani kwako babangu ndani ya siku hizi mbili tizamie kazi.
Na wale usipolipa marejesho yao wao wanachotaka kija nyumbani wahangaike na nini na nini.
Wanachukua sasa wao sasa ndo yaani wale akija wanachukua vitu vyote vya ndani. Sasa huku mnavyokuambia huku kuna mfriji naweza kusema kama mtu. Ile mifriji inatoka tunapewa mizadi na ndugu zetu Waarabuni huko. Wanaletewa mifriji baba pana hili. Sasa ile atalinunua na ile babangu friji iliyokongoloka iliyotoka kutu yote anaja kule ofisini mama. Tizamie mitanda ambayo ukilala na mume wako maji yako kadishani kwe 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 yote inabebwa inapelekwa kule. Kwa hiyo sisi tuna siku mitatu tena unaenda kuomba msamaha, haya unakopeshwa tena. Na unaangalia lakini mkopo kuna wengine wanapiga hadi makofi.
Wengine wanafanya?
Kuna baba huyo mkuli huyo usichukue hela yake.
Anakupiga mbele ya mama yako makofi ya mashavu mpaka utalipa.
Hivi na huku Uswahilini yale mambo ya kutunzana kwenye sherehe, bwana nimekutunza 10,000 njoo nitunze 20,000 hapo.
Hey, hapo. Na usipotoa shoga, yani asipotoa shoga yako cha moto anayo. Sisi kuna kuloga kabisa kwa mganga.
Huku mnarogana.
Na ya paralyze wewe unyanyuki. Kila unapokwenda kwa mganga anaambia alitunzwa hajalipa. Huku mtunzo usilete. Na kutumia dudu wewe moja tu mguu na mkono wote chali mpaka ulipe lango lokutunza.
Wadada mjini unajua wanapelekeana polisi kwenye shughuli yani.
Tunalogana tutakapona mkono na mguu umeweka upande wa kusini, wewe mwenyewe utaenda kutafuta ndugu zako wa kuchangia ulipe. Kwani ule la mtu babu? Unapokula la mtu lazima ulipe kaka.
Huku ampelekani polisi wala nini?
Polisi ya nini ambao anasema hataki mambo ya kipumbavu? Sisi polisi ukishapeka kesi zenu mnazotaka sio za kipumbavu hatuzitaki. Kwa hiyo unavotunzwa ujue na kulipa. Mimi nikikupa 100,000 ulipe 200,000, nikikupa 200,000 ulipe 300,000. Upo. So nakula langu unakula ugali na kuku, mimi nakaza kula bamia, sio kweli. Watu hawakubali. Yaani kunachimbika kweli ndio maana yake.
We Dazai.
Utashangaa domo enda upande namna igafa tu.
Kuna mtu kasharogwa kwa sababu ya kutunza.
Kibao wanachapia miguu kibao hapo vijijini wameenda kutengenezwa dawa kwa wamesharudisha marejesho ndugu zao. We kaka we. Hela inauma we. Sisi tunaamka saa ngapi? Saa 10. Tunakwenda Ilala kwenda kuuza manyanya chungu na mabamia. Nishakusanya mtaji wangu wa nyanya chungu nimekupa kesho na hela huna. Kwanza hizo ngumi za kupigana hapo mtihani.
Sasa Dazai, mimi najiuliza watu huko Uswahilini nyinyi hamfikirii maendeleo labda kujenga nyumba, kuwa na gari, kuwa na biashara kubwa vile, hamfikirii
Sasa gari yani bangu zazi mwenyewe kafa na gari, mimi nitakuwa na gari, nitaweza mie? Nyumba za ulisi zipo zinajengea kwangu utanusu nini kwangu? Hivi 200,000 utajenga nyumba? 200,000 utajenga nyumba ndugu yangu, au mwenye afisa mkopo atakupa milioni 10, zaidi ya milioni 1 500,000 200,000. Kwa mwendo wa kucheza kuenjoy tu. Mwendo hapa mwendo wa kuenjoy tu. Sisi watu wa kujenga sisi hatuna, sisi tunakurabata. Na watu wa Uswahilini mara nyingi sana wanavyotuona. Tunategemea mijumba ya ulisi.
nyumba za ulisi?
Tunategemea babu kafa, bibi kafa, mama wazazi wetu, hapo ndo maisha yanaendelea. Hapo unajiklimu, mkorogo unang'aa, unategemea nyumba ya ulisi kutunzana, ndo maisha yanavyokwenda. Kujenga utaweza, kujenga mchezo. Ubane makalio mpaka jumba likamilike. Wanga wote wakupishe wima.
Hivi na wale watoto wanaokaa kwenye nyumba za ulisi unakuta mtu ana miaka 40, 45 na mtu mzima inabidi awe na familia lakini hatoki pale, yupo kwenye nyumba za ulisi. Wanakuwa wanang'ang'aniaga sasa ni nini pale?
Ushazoea vitu vya raha we. Bure gari asikwambie mtu we. Umri kama ule akaambiwa alipo 50,000 anaweza. Ndevu zimemtoka nyeupe. Na ukiona watu wengi katika majumba wanapelekwa serikali ya mtaa walichotwa kwenye nyumba za ulisi.
Unasema?
Ukiona mibaba inapelekwa serikali ya mtaa ilipi kodi. Ukifuata historia yao ya nyuma ilikuwa inaishi nyumba ya ulisi. Nyumba kulipa kodi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 sio mchezo. Mwanamume kajikaza. Lakini kweli utakuta babu mpaka linazekea hapo mpaka marehemu ni nyumba anakuja kumfukuza. Sio kwetu mpaka marehemu anatokea kwenye pembe anafukuza watu, ndokeni kapangeni.
Bwana Dazai, nimesikia huko Uswahilini kama mwanaume wako akiwa anajua unacheza vikoba unakuta anaanza tabia ya kutokuacha kodi ya meza. Ni kweli?
Hiyo kawaida yao, lakini mbia hata hiyo anawaachaji. Washazoea kutolewa hela wale ugali wa bure washibe. Sisi huku kwetu, mimi nikikopa mume wangu ajui. Baba ni ajui, nachukua hela yangu natumia mwenyewe nijisikie hisani tu kumpa shilingi 5,000. Lakini huwa tunafichaga na zetu hajui. Ndio maana tukija kunyang'anywa vitu wanaume wanapigana.
Kwa nini sasa nyinyi mnakuwa mnaficha wanaume wasijue?
Kosa wakijua kama umechukua 200,000 mgane pasu kwa pasu kuja kulipa gumu shida. Ukichukua 500,000 wape 2.5 2.5. Wenzako wanajua rejesho wala kama na miezi 6. Wanajua rejesho la mwezi wiki moja, hapo ndo unapotokea gomvi. Kwa hiyo bora ufuje maze kimya. Unachukua hela yako chagoni kimya, unadondoa 10 10 tu kimya. Siku na mwana baba kweli imemshika kweli homa ndo anapa 20,000 ndo hospitali kibebu mpya hata 100.
Lakini zile hela za kupeleka kule marejesho 5,000 5,000 2,000 si ndio mnakuwa mnazipata kwenye kodi ya meza?
Hela yake ya kula mimi bamia na mboga ya majani kila siku napika.
Kwa hiyo sio haki kugawana 100,000 pale, 100,000.
Sio kweli mwenzangu, kwa sababu akina baba hajui kuweka hela, bora ufiche. Kwa sababu hawa wakipata na homa uwezo wa kujihudumia hawana. Hawana akiba. Kwa hiyo akiba zetu zilizokopa ndo zinapeleka hospitali. Kwa uwezo kumwambia. Yeye ataendelea tu kula mboga zake za majani mpaka akipika kwa daktari atamshauri kijani imezidi. Lakini marufuku kumpa eti kumwambia mwana mimi nimechukua hela, marufuku. Wanaume zetu Kiswahili hawakubali. Ukiomba kidogo wewe una hela, wewe umekopa, hiyo ndo hatutaki sisi baba hiyo. Yote haishi. Wenzako wanajua ukikupa 500,000 na miaka 6 sijui. Kwa hiyo bora unyamaze kimya uombe sijakopa. Yeye atajua kushangaa vitu vinatolewa nje. Anapigana na afisa mkopo, baadaye anaona aibu, anaonyesha picha hii ya nani, ya mke wangu. Saini ya mke wangu, baba toka nje vitu vinaondoka. Wewe tena urudi. Talaka inakufuata kijijini.
Hivi dada Zai, wewe ushawahi kuzungukwa na mtu wako karibu au ukaibiwa mume wako?
Mimi. Mimi mume wangu sijawahi kuibiwa. Ila mwanaume kuchepuka hiyo imo, sikatai. Wapo wanaume wanachepuka, lakini nimemwambia ukini, yani mimi mwanaume wangu ananijua banira. Nilimkabaga shingo mpaka meneja habari kimbia.
Ukifumania siku ilikuwa tatizo nini?
Tatizo unajua sisi tuna tabia kurushana roho. Kwa mimi siku aliniuza mimi nikaingia zangu bapo nikakaa nikatafuta kijana mmoja mwenye six pack kubwa na kifua hapa tunasema kama magodoro. Mimi tena kidogo nga. He, nigeuke hivi. Kaniletea mtoto chuchu konzi. Kila nikimjanga nami naona hapana, hapa lazima ngumi ziwepo. Mama nilimsukuma ile six pack si six mwenyewe kwanza alishangaa. Nikamwambia baba tulia.
Ile kibenteni ulikuwa na wewe kwa.
Baba ile kufanya mazoezi imeitoka. Kuja siku wafanya mazoezi wengi wanalala tu wanataka kazi ya kufanya. Kuondoka kila Jumamosi kwenda kulinda huko sijui. Kwa hiyo hapo kibao kila yaani unamtaka mwenyewe ukitaka kifua kizidi kiingie ndani kitoke nje, mwingine akae kama hivi kama simba, yani unavyotaka chini mwembamba hivyo. Kwa hiyo nikalichukua moja ile jeupe jeupe ndio kaenda kutamba nalo hapo baa. Kwa hiyo alafu kuja na demu kasema sio kweli, yeye naona kama kanipita huyu.
Leo ikakuuma tena wewe hapo.
Mpaka mwenye baa kauliza mama mgomvi, wewe umekuja na wako vipi? Ngamba sio kweli wewe. Nilimkaba.
Watu wakaja kwamba mtu na mke wake.
Nilimshika ile shingo ile mwanamke mbio. Yeye mwenyewe kwanza hajataka hata kuuliza, akajua ukijue nongwa mbio. Tumgoja kuongea kesi kesho yake. Tena kwa mjumbe. Kusema mwanangu mimi mpole. Kwa sababu kijana wangu kaja na mtu wake. Kama ndo nimekuja na mtu wangu kurusha roho, itakuwa usije na mtu ili uumie. Kitendo cha kuja na mtu umeniumiza mie. Alafu naletea piskali kunishinda mie hapo lazima ukongotwe.
Eh bwana. Kama ingekuwa hajakupita kidogo ungepoa.
Ningetamba tayari mimi natambaga, anambia bwana nibebe ananishusha nampa 2000. Yaani hapo na chenche 10,000 bouncer kuwa anafikiwa na hela. Elfu unapa 2000 mbili mpaka jioni 10,000, 1000 moja hata 20,000 wanatuna nao tu.
Wewe Zai.
Si kumbe na mabwana wengi tu wazuri wapo kutamba nao.
Hivi Zai, ikatokea labda umemuelewa mkaka sasa. Afu ukiangalia ndo mwanamke, kwa sababu tumezoea mwanaume ndo anakuwa rahisi sana kumtongoza mwanaume. Hivi unafanya vitu gani mpaka aelewe kama umemuelewa?
Mimi sekunde tu mimi nikimtaka mtu nichelewe nije kaje kuchukua mtu mwingine na usu. Yaani mimi nikimpenda mtu kwa sababu bwana huyu nimempenda mzuri iko rohoni. Kwanza kwa sisi tuna gia zetu kama Wahindi. Nachukua mtenge usoni ngaa. Dada vipi? Naambia samani. Naomba samani, najua upepo. Yaani naona nielewe namba kaka, sikiliza. Naomba namba yako. Hiyo kilazima unatongozwa kilazima. Maana wengine unajua kuna vijana wengine hajazoea mambo ya mapenzi. Yaani kila ukiliendro, ukilikalia vibaya utasikia dada kaa vizuri.
Kumbe mitego ile.
Jamani umejikwaa umemdondokea kifua utasikia dada vipi unaniumiza na huyu sasa hataki ute mapenzi ya Kihindi huyu. Huyu anaomba lete simu. Aita simu hapa atuma message mimi nakupenda soma. Toa jibu hapo. Unacheka cheka nini mtu anaomba anacheka cheka? Mbona wengi kwa tumakamata sisi?
Wewe Dazai.
Unajua mapenzi ukimpenda mtu mwambie, kitendo cha kuchelewa unamkosa.
Sasa kwa mtoto kike sinakuwaga ngumu
Ngumu kusuni sasa hivi kuna wakati wa kuwa mgumu kwenye mapenzi. Siku hizi unaambia mtu live, bwana wewe kijana njoo. Mimi nimekuola kijana handsome mzuri, nimependa pankilo, nimependa kimwili hicho. Yaani una body nzuri, unaniambiaje kijana mwenzangu? Oh, naambia nini mitusi ndio mtoka na hapo kaita jeuri. Naambia nikupenda kitu gani bichwa kalungu? Wewe unatoa maneno makali, pale mchamba yule bwana pale mpaka tunacheka.
baada ya kukataliwa.
Ndio maana yake na kwanza yani atakubali tu.
Hivi Dazai, kwa kumalizia, wanaume huku Swahilini wanakuwa wanapenda wanawake wa tabia gani au wakoje wale?
Huku sisi wanapenda wanawake kama sisi wacharuko. Sisi unavyotuona hapa, sisi hapa wanawake wa huku. Sisi ni wanawake ambao kwa kweli hatuna muda na wanaume zetu. Mwanamume karudi kazini atajua mwenyewe maji ya kuoga, chakula kiko pale ndani, atapakua mwenyewe kwa sufuria atakula. Na wao wakizurura huko akienda kilabu fulani na sisi kilabu fulani, tunakutana kitandani. Itokee tu labda nimemiss mume wangu tutoke naye. Kwa ile maswali si mama babi bwana kafika huko umemfuata nyuma nyuma, sisi maisha hatuna. Kwa hapo wana enjoy, yani wako huru. Ndio basi tukifumaniana ngumi zetu hadi mwenyekiti aende kaite polisi, bila hivyo hatuachani. Yaani mimi hata nipigwe nitoke nundu ile, lakini yule baba lazima nimuumize na yeye.
Yaani huko Swahilini Zai mnapenda sana ugomvi.
Sana tunapiga na wanaume zetu. Unaweza kachukua kirungu cha chapati dakika moja hichi. Mjumbe wa wanadamu inakuwa kama maji, mjumbe mbili anaenda kufunga mlango wake. Yule bwana naye timu wako zetu wenyewe hatujua.